Malizia. Ukianzaga mwaka huo unasamehe na kuomba msamaha wale uliokosea.
Of course. Yes, of course. Manager, fanya kazi yako.
Si ndio?
Ndio.
Unafanya nini?
Eh.
Umemsamehe Nuh Mziwanda, ameomba sana msamaha.
Mimi hebu achana na hizo habari. Nani kiongozi? Mimi na kinywaji.
Ameomba sana msamaha.
Shilole, mapokezi ya nyimbo yako malizia.
Mapokezi ya nyimbo yangu ni mazuri sana, video vidonga nadhani unajua, ngoma imeenda mjini, tuko vizuri mpaka sasa hivi, mambo ni mazuri. Vijana wa Shishi Food wako mko wapi?
Mwaka unaanza tusamee.
Njoo, mko juu, wafuate vijana.
Umeweka shilingi ngapi kwenye budget ya video yako?
Meneja sasa, hiyo swala la meneja. Shilingi ngapi kwenye budget? Ni hela nyingi.
Shilingi ngapi imewekwa pale?
Hela nyingi sana. Kama ni nyumba.
Wewe ni tajiri.
Wewe ni tajiri.
Wewe ni tajiri.
Hapana, mimi sio tajiri. Mimi ni mtu tu mwenye matumizi yangu madogo madogo.
Umejipata. Umejipata.
Kidogo nimejipata. Of course nasema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimejipata kwa mimi. Sipati wengine, ni mimi hapa.
Kaenjoy shishi.
Asante.
Hivi ile post yako uliposti mwaka jana Insta story ukasema kuna binadamu wana watu wakiwa kama una, yani ilionyesha kama una shida na mtu hivi.
Hebu nikumbushe.
Uliposti kwenye Insta story mwaka jana ukasema ya kwamba kuna muda binadamu akiwa sio mwaminifu, sijui asipokuwa kuna namna akiwa wanakera sana, alafu baadaye ukaifuta.
Sikumbuki by the way, ukipata njoo nifanyie interview. Ila sikumbuki nasemaje, twende kwenye yakinifu, twende na takwimu.
Kwa sababu ile nikaisa bado na Baba Levo na Kinyongo.
Mna Baba Levo mimi namkubali rafiki yangu, nitafaniwa ni familia yangu. Wewe mwache kwanza zurule, atarudi tu hapa nyumbani panaitwa mtakuja.
Umeshaongea.
Jamani tumemaliza. Mimi tuko vizuri.